Wakati yote mkiona dunia inatingizika, wakati yote dunia ikizunguruka, wakati yote nchi yenu Kongo ama Afrika ikiwa ndani ya shida, inabidi muje tena mbele ya television yenu mufate Vuvamu Television ili mugundue ni nini inayotuma dunia inatingizika, ni nini inayotuma dunia inazunguruka. Kweli wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunajua kuwa muko wengi sana mkisubiri mada yenu. Kufatana na gisi mada yenu inaanza kwa saa hii, muitane nyote mwikale mbele ya television yenu mufate tena ni nini inayotingiza dunia, ni nini inayotumana dunia kwa hiyo wakati inatingizika. Ndani ya mada yenu TUZUNGUMUZE sikukuu ya leo, tutongelea njala ndani ya bara ya Afrika, pia ndani ya nchi yenu Kongo. Siku zilizopita tuliweza kuongelea usalama, tukaonesha kuwa bara yenu ya Afrika pia nchi yenu Kongo iko napitia mateso mingi, mateso ya vita. Ni kwa sababu wazungu walikuwa ndani ya nchi yetu, wazungu walituletea vita, wazungu wakatuletea mabunduki ili tuuane, wakatia njala ndani ya nchi yetu Kongo. Kwa hiyo wakati tunakuya ili tuongelee sasa njala. Tulisema siku zilizopita kuwa wakati vita inaingia ndani ya nchi, vita ikishaingia ndani ya nchi, watu wanakimbia. Mtu mwenye alikuwa anafanya kazi ya shamba ama agriculture, hakuna tena namna aendelee kufanya kazi ya shamba. Mtu mwenye alikuwa anafanya elevage ama kuvuka manyama, hakuna tena namna aendelee kufanya kazi yake. Pia mtu mwenye alikuwa anafanya kazi ya kuloba ama peshe, hakuna namna aendelee kufanya kazi kwa kuwa vita imemwingilia ndani ya nchi, vita imeingia ndani ya bara yetu ya Afrika. Ambao wanatuleteaka vita kama vile tunasemaka ni wazungu, pia ni wanani wanatuleteaka njala. Kwa kuwa tayari vita imeingia, njala kwa limoya inafata. Njo maana tuko tunaangalia leo ndani ya nchi yetu Kongo, hatuko tunaelewa vizuri nini natumanaka leo. Kongo ni nchi yenye kuwa na udongo nzuri sana, udongo ambayo inaweza kutosha kila chakula yote ambayo wanaweza kulima ndani ya udongo. Lakini Kongo iko ndani ya nchi ambazo ziko na njala sana ndani ya dunia. Tunekala tunaangalia juu ya nini Kongo ikuwe ndani ya nchi za njaa, ijapokuwa tunakuwa na utajiri yote ya udongo. Tuna or, cuivre, zinc, manganese, diamant, coltan, cobalt, lakini njala iko ndani ya nchi yetu Kongo. Tuko tunaona vijana kisha kusoma masomo ma université, kijana haiko a mesure ya kujifalia. Ukimwambia twende ndani ya mashamba ili tulime, anakwambia hapana, sikusoma juu nilime, lakini nilisoma juu nikuwe na biro. Aikale ndani ya biro. Mwingine kijana anasoma, anamaliza masomo 10 ans ya chômage, 15 ans ya chômage. Mamake aliuzisha makala juu asomeshe mtoto, lakini mtoto anamaliza soma, akishafanya 10 ans ya chômage, anakuwa anarudia kwa mamake, mama niuzie mkate, mama niuzie kiato, mama niuzie pantalo. Juu ya nini? Masomo yenyewe alisoma ni masomo ya mzungu, inatumana mtoto moyen ya kufunguka akili juu akwe na debrie ye peke, akwe natafuta namna ya kuishi, namna ya kujikulisha ye peke hakuna. Ndio maana leo njala inakuwa mingi ndani ya nchi, batu ya kulomba banakuwa mingi kuzidia batu ya kutumika. Alors, ni banani beye batuletea njala? Ni bazungu. Juu tunasema bazungu ni batuletea njala. Bazungu wanakamata bana financer ma groupe rebelle, bana financer ma mouvement. Tuko tunaona M23, tunaangalia CNDP, tunaangalia ba FDLR, ma mouvement rebelle za mingi sana ndani ya nchi yetu, pia ndani ya bara ya Afrika. Wakati njala inaingia directement, muzungu kule kwenye bako wana prepare ma ONG zabo sa vile PAM, NID, bako wana ba prepare, bana prepare Croix Rouge, bana prepare UNICEF. Juu ya nini? Wakati vita itaingia, de 1 banauzisha mabunduki beusi ku beusi tuuane. De 2 PAM Une fois njala inaingia, hakuna namna raia bafanye kazi ya shamba ama balime, bavuke ama bafanye élevage. Itatumana PAM kule kwenye iko apate kazi ya kuletea beusi chakula hapa kwetu ndani ya nchi ya Kongo ama ndani ya bara ya Afrika. Wakati PAM anakuya na mission ya kupatia batu beusi chakula. Wakati kwa anapatia batu beusi chakula beba amekimbia vita, munangalia PAM anakamata mafoto, anakamata mapicha, anasambaza mapicha dunia nzima ili ajulishe kuwa Afrika ama Kongo tuko ndani ya njala, raisi alikuwa anafanya hata kazi moya. Ijapokuwa raisi siku kwa siku iko anafanya nguvu sana ya kutosha Kongo ndani ya nchi za njala na kutia Kongo ndani ya nchi ambazo zinajieneza na kila kitu. Chose grave, tuko tunaangalia leo Thomson iko natoka Bulaya inafanya simwa munjia juu ifike hapa kwetu ndani ya Kongo, lakini Thomson inakuwa cher kuzidia samaki banaloba mu fleuve Congo, kuzidia samaki banaloba mu lac Kivu, mu lac Tanganyika. Ni juu ya nini? Politiki ya muzungu, bitu yake yote biuzishiwe, lakini bitu yetu shie bakongomani, shie beusi bikose valeur, bikose samani, bikose mtu akubiuza. Njo munangalia leo bantuletea makuku mavolaille. Comment se fait-il que kuku yenye natoka Bulaya banaitengeneza kutengeneza mais ikuwe cher kuzidia kuku yenye mutu mweusi hapa mudongo yake ye peke nyo mwenye anaifanya? Leo muko munona njala ndani ya nchi yetu Kongo, njala mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, njala ngambo ya Kenya, njala ngambo ya Kasai, ni kwa sababu ya vita. Vita ikishaingia, yenye nafataka vita automatiquement ni njala. Bazungu bo peke njo benye banatuletea vita, bazungu bo peke njo benye banatuletea njala. Banajua kuwa bashatengeneza machakula zabo zenye inafaa bakuye nazo ndani ya Afrika. Ni chakula zenye ukishakula ile chakula olie ijenge mwili, inaua mwili, inatumana directement mtu mweusi agonjwe, mtu mweusi akufe mbio, kwa sababu mtu mweusi hakule kama vile inavyostahili. Njala ikishaingia kwa limwa, munaangalia batoto banagonjwa magonjwa ye banaitaka mukiswahili bwaki, lakini mufrançais banaitaka kwashiorkor. Ni magonjwa ye inakuweka ndani ya mwili kufatana na gisi mutu iko nakula mubaya. Njo maana tutenda ngambo ya régie, ngambo ya wafundi, ili tuwaombe batutilie hiyo mapicha, mufate mavideo ya njala ndani ya nchi yetu Kongo, ndani ya jimbo ya Kasai, pia ndani ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Mwangalie njala inatumana batoto hali yabo inageuka ya kukua. Kisha sisi nanyi turudie tena kisha kufata hiyo mapicha za vita, mapicha za njala, tuongee tena vizuri. Hapa pia tuko ndani ya nchi. Juu ya nini? Anamaliza soma kwa masomo ya bazungu. Masomo ya bazungu hakuna namna bamufundishe mapendo. Iko anatumika uniquement juu ya intérêt yake ye peke. Mais mwangalie Kasai. Vita ndani ya Kasai. Njala iko naua batoto, njala iko namaliza batu. Mutu iko anafanya journée muzima, anakula kipande ya muogo, anakunya mai ti kesho. Lakini hapa kwetu distraction. Bakisema tulime, hatupendi lima. Bakisema tuvuke, hatupendi vuka. Kila siku ni songe ya nzila mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola anayeendelesha kazi ya mfumu Kimbangu ya mwaka wa 1921 iko anatuambia sisi vijana tutoke ndani ya distraction, tuingie ndani ya kazi. Kijana jua kulima, kijana fanya nguvu sana ujue kufanya kazi ya kuvuka, fanya nguvu sana ujue kuloba samaki ndani ya ziwa, kwa sababu kesho Kongo ama dunia iko natungua sisi watu weusi. Tutabeba nini ndani ya évolution ya dunia? Shie benye leo atujue lima, shie benye leo atujue vuka. Uko naangalia leo tuko na udongo wa mzuri, Lakini juu tukule muchele, il faut muchele toke Pakistan, il faut muchele toke Inde, Chine, baitulete hapa kwetu mu Afrique, hapa kwetu mu nchi yetu ya Congo. Après bale bale bantuletea vita, après kutuletea vita bantuletea chakula, kesho bantutia mu liste ya batu ya njala mu dunia. C'est inconcevable. Juu ya nini? Juu tulitikia politique, siasa mubaya bazungu. Raisi wetu akipenda kufanya miradi ama projet ya kufanya agriculture ama kulima, batasema kuwa hapana, usilime, inabidi shenye tukuletee chakula. Alors wakati biko banatuletea chakula, de 1 banatukulisha, mtu mwenye akukulisha facilement atakudominer. De 2, mchele yao ikishafika pakwetu ndani ya nchi ya Congo, atuikamatake kubure, tunaiuzaka kuuza. Donc une fois bantu dominer kwanza hapa kwetu mu Afrika, en plus tuko tuna renforcer économie yabo Bulaya, tuko tuna renforcer économie yabo Asie. Siku gani shie beusi hapa kwetu tutajua kuwa ni Mavinga kama iko na shamba yake analimaka michele ama miogo? Jua nini nisiende uza michele ama muogo ya Nemavinga? Menda préférer niende Bulaya niende uza mchele ya Bulaya, nikatale uza mchele ya ndugu yangu mtu mweusi yenye analima hapa kwetu. Nikiona kuwa ne kwaku kwa mfano iko na makuku, iko na mambuzi, mina katala uza kuku zake, niuze makuku zezi zinatoka Bulaya, mapulin. Unakuangalia olie nipandishe économie ya ndugu yangu mweusi ne kwaku, mimi napandisha économie ya muzungu mwenye kesho atafinancer groupe rebelle juu bakwe bapiganisha tena Afrique, tuingie ndani ya vita. Njo maana mada yenyu TUZUNGUMUZE, tunakuya balamusha akili, tunakuya batosha ndani ya distraction, muweze kujua kuwa nchi yenu Kongo iko na watazama nyie vijana, kwa kuwa wanasemaka vijana ya leo njo tumaini ya kesho. Kama vijana ya leo njo tumaini ya kesho, tutoshe complexe, tutoshe kujiinua, tuingie ndani ya kazi. Usisikie haya ya kulima, kwa kuwa ukikula bugali jua kwa mtu mwenye alilima juu leo ukule bugali. Ukikula samaki jua kwa mtu mwenye aliingia ndani ya mai akenda loba samaki. Ukikula nyama ya mbuzi ama ya ng'ombe, jua kuwa kuko mtu mwenye alitika kufanya kazi ile ya kuvuka élevage. Alors na shie vijana, usingoe kazi ya bureau, usingoe kazi ya biki, kwa kuwa mwenye akuletea ile politiki ya mubaya ya kungoya kazi ya bureau ama kazi ya biki ni muzungu. Wakati tuko tunangoa ile kazi, tuko tunakufa na njala. Uko unaona leo kijana ya miaka 30, jeune ya 30 ans, chômage ya tangu siku alimalizaka université na 24, déjà chômage ya 6 ans. Mwile chômage yake ya 6 ans hakuna moyen ajiorganiser, alors anajilivrer mu madivers, pombe, bangi, usharati, babibi. Inatumana leo ukiangalia kijana ya 35 ans, 45 ans, utamuconfondre na muzee ya 80 ans. Juu ya nini? Pombe sharibisha sura, pombe ina affaiblir mwili ya kijana. Akishakunya pombe anaenda anakula mathomson, anakula makuku zile bazungu balitengeneza directement, ina affaiblir mwili. Njo utangalia kesho banatuambia expérience de vie ya bacongolais ama ya baafricain 45 ans. Bon, hatuwezi katala 45 ans selon abo, parce que banayua que no balitia poison mu machakula zetu tunakulaka, mu madawa zetu tunakunyaka. Ukipenda kurésister, il faut ukule chakula yenye iko naturel, chakula banamaliza lima mushamba banakuletea. Njo maana ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE, tunakuya balamusha akili, tunakuya tosha bajeunes mu orgueil, mu complexe, mujue kuwa njala ikiingia ndani ya inchi, ni kweli inabidi government ama gouvernement ikamate part ya responsabilité yabo. Alors shie vijana inabidi sisi pia tukamate part yetu ya responsabilité.
Wakati tuko tunangoja gouvernement atukulishe, akitukulisha leo, kesho réserve ya chakula itaisha. Alors nani atatukulisha kesho? Kesho mzungu atatuletea chakula yake ya mubaya. Lakini kama shie peke tu tunaingia ndani ya kazi ya kulima, ya kuvuka, ya kutafuta chakula, itatumana sisi kwa sisi tunasaidiana. Nikiuza chakula yako na wewe kesho unakuja kwangu unauza mbuzi yangu kwa mfano, kesho mimi nenda kwa ndugu mwingine mimi nauza kuku, itatumana économie ya nchi yetu inapanda, pia tunaingia ndani ya mapays développés. Aussi longtemps tuko tunatia kitumaini kubazungu, tutabakia ndani ya mainchi zile banasemaka ndani ya français les pays sous-développés, les pays émergents. Donc biko banasema tuko tunaenda, tuko en voie de développement. En voie de développement, atujue siku gani tutakuwaka développé. Mais kuko inchi zenye zinatoka mu sous-développement, pays pauvre, juu banafanyaka kazi ya shamba, agriculture, juu banafanyaka kazi ya kuvuka, élevage. Mais shie hapa kwetu Goma, hapa kwetu Kongo, ndani ya bara yetu ya Afrika, vijana tulitia tumaini sana mukazi ya kalamu, kazi ya kupata biki ama kazi ya kufata mabureau. Hapana. Avec élevage, avec agriculture, uko à mesure ya kujenga nyumba, ya kuuza gari, ya kukua mzuri. Il suffit akili yako ilamuke, conscience. Sa vile Ne Songia Nzila kwa anatuambia kuwa sisi vijana tulamuke. Shie njo benye kesho tutakulisha Afrika. Shie njo benye kesho tutaleta kimya ama kufanya Afrika iweze kukua mzuri. Mais kama tuko tunaingia ndani ya rythme ya kufatana na mzungu, mutaangalia kuwa kesho Afrika itarisquer kuingia ndani ya utumwa ya ngambo ya ba asiatique, kwa kuwa tuko très menacé, inabidi tujiprépare en conséquence. Mada hiyo TUZUNGUMUZE, hatutaishia pale, tutakuya kuwalamusha siku kwa siku, kwa kuwa television inatumikaka na saa. Tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu sisi na nyie. Lakini mukienda kwenye YouTube mutaenda kutufata kila siku. Pia kwenye Vuvamu Television tuko mbele zenyu siku kwa siku, ili tuwalamushe akili, tuwatoshe ndani ya distraction, ndani ya macomplexe, tuweze kujua kuwa Afrika iko na tungoya. Afrika kama vile mzungu alipanga aiue na njala, kama mie na weye tunashimama, tunakamata hatua kusema kuwa tufanye kazi, tulime, tuvuke, mutangalia kuwa mipango yote ya mzungu itashindikana. Kwa nguvu ya babu zetu tutainuka na tutafanya kazi, yote itakuwa mzuri. Tukuwe na kitumaini, turudirie Mfumu Kimbangu. Kama tutarudiria Mfumu Kimbangu, ndugu zetu watu weusi, mujue kuwa hatutalamuka. Tumaini yetu ni moya tu, Mfumu Kimbangu. Mwenye atuonesha njia Mfumu Kimbangu kwa wakati Ne Songia Nzila. Yeye mwenye anatufundisha kuwa Afrika juu ilamuke, juu Afrika tutoke ndani ya kutia kitumaini kwa bazungu, kwa barabu ama kwa batu ya rangi ya nyekundu. Ni sie beusi kuingia ndani ya kazi. Ni ndani ya kazi ndio tutalamusha Afrika, ni ndani ya kazi ndio tutashimamisha Afrika, ni ndani ya kazi ndio Kongo itasonga mbele, itatoka ndani ya nchi ya umaskini na tutaenda ndani ya nchi zinazoendelea. Tunafika kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, lakini hatutamaliza mada yetu bila kushukuru wandugu ambao walitusaidia kama vile mfundishi Mavinga. Mfundishi Mavinga, pia tulikuwa na watu wa kifundi, kamati nzima ya wafundi wetu wa siku ya leo. Tulikuwa naye anayehusika na ufundi ne Kwaku Maisha ya Kalau, pia moja ya wandugu tunaotumika nao alikuwa nyuma ya kamera. Sisi nanyi tukutane tena siku zinazokuja, mwendelee kutufata kwenye Vuvamu Television. Heri.
Tajiri.